Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO, yeah. So welcome guys to my YouTube channel. I'm very happy guys. I'm very, very happy, very, very proud of you guys. Yeah, you have been a great support to me. Mmekuwa mkinipiga jeki from here, from since day one up to now. Yeah, nawashukuru sana, nawapenda sana. Yeah, bado niko kazi, as you can see, bado niko na uniform. Yeah. Thank you for 10K subscribers. Ooh. Guys, 10K subscribers. Tumefika 10K subscribers. Thank you guys. Nawapenda sana. Aki, I don't know what to pay you. Sijui niwalipe nini. Yani guys, you have been so, so loving. I don't know. To whoever is sharing my videos, to whoever is watching my videos, to whoever is subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana and be blessed. Yeah. 10K subscribers is not easy. Yani watu 10K wote wamekufollow YouTube. That's not easy. Yeah, nawapenda sana. So before we continue to the next video that I was to record, nataka leo tu, first of all I tell you who I am. Yeah. Niwaambie a short story because mmenifurahisha mkanifikisha 10K subscribers. So today I just want to tell you who I am, my name, my real names, and what are my plans, and yeah, anything that may happen or might happen. So my name is Eric Musyoka Kitongu. My nickname is BOSSMTOTO. My social media handles, I always use at BadBoyChaliwaKwale, at BadBoyChaliwaKwale, because I just want the name Chali wa Kwale to be mine official. Yeah. So if you hear about Chali wa Kwale, it's me. Yeah. My TikTok account iko na 113K plus followers. My YouTube channel iko na 10K plus subscribers. I need to be verified now, yeah, because I'm unique. Personally, I can say that I'm unique, yeah. What I can tell you guys is I was born in a humble family. Yeah, my mom, nimekuwa, like nimelelewa na my mom only. That's why you see myself nang'ang'ana sana. I'm using a lot of strength to trend, to like natumia nguvu nyingi sana kufanya video zangu ziende. Then sometimes I don't sleep, just wanting to succeed in life. I promised myself good life before 27 years. Before nifikishe 27 years old, I promised myself that I should be somewhere I can help my mom. Because for real, I need to help my mom. My mom is struggling. I'm jobless. Okay, I'm not jobless, but the job I'm getting, the money I'm getting from my job, I need to pay rent, I need to do my own things. Sometimes I have to sacrifice my own part to make my mom happy, yeah, to go and visit her. So I see the reason as to why I should work hard in life, yeah. I got some siblings who also depend on me. So in whatever way, I should first of all work hard. Then the other follows. Yeah, sometimes I do. I just assume that luxuries are some earthly things. Nazi assume tu, yani like kama ziko ziko. Siku tukipata pesa, we'll enjoy until infinity. Yeah, I assume girls are there, but I just want to focus first of all and create the base. Yani kuwe penye nataka. That's when nime struggle mpaka nimefika 10K subscribers. Nimesomea Mbegani Primary School, hapo ndo nimemalizia class 8, but hata shule zenye nimesomea ni Mwananyamala Primary School, iko huko Kikoneni, huko Mwananyamala huko. Pia nimesomea Likoni Primary School, iko hapo Mombasa, but penye nimemalizia class 8 ni Mbegani Primary School, iko huko Kwale County, huko mbele ya Tiribi. I got 389 marks in KCPE. I got 389 marks in KCPE. I also got, I went to Kwale High School. Nilienda Kwale High School. Huko ndo niliitwa na Hapo pia I tried my best, although pia pressure ilinisumbua kidogo, but I got a B minus and finally qualified to do bachelor in accounting and finance in Zetech University. Nilisomea Zetech University personally, Thika Road campus. Yeah. Huko nilipata second class honor lower. Yeah. But hiyo si shida. As far as umefika university, all is well. Yeah. Bado sijachukua certificate yangu because bado nadaiwa school fees huko, kuna school fees kiasi inafaa kulipwa, but I know I'll manage to pay by myself. Yeah. That's why kutoka hapo nilikaa miaka 4 Ruiru, then nika resume back to Coast huko kwenye nimelelewa. Yeah. I came nikapata my aunt huko Diani Ukunda, and then akani connect na kazi ya security. At least I get some things, some my own money I save and do my own things. Yeah, I thank her so much. Yeah, she's big part of my life. Yeah, amenisaidia sana. At least siku hizi naweza jifanyia kitu, naweza jilipia rent, mama akapumzika pumzika kidogo. Yeah, I hope all will be well. Yeah. Thank you for those who have been contacting me, for those who have been helping me to contribute. Wamekunicontributia ninunue kamera, bado haijatosha. Naona watu wakituma pesa. I told you my number, my WhatsApp number, my M-Pesa number, my SMS number, my call number ni moja tu. 0111535444, 0111535444. That's my M-Pesa number, my everything number. Yeah. You want to communicate with me, you want to share content with me, you want to anything, do anything with me, you want to advise me, number ni hiyo. Otherwise the links to my other social media accounts ziko hapo. So leo nataka tuongelee kuhusu Harmonize. That is a short history of me. It will help you in case you want to be motivated, you want to just tia bidii, one day you'll succeed. Yeah. So I want to talk about leo nataka tuongelee wasanii kadhaa. I want the video to be longer and we end this topic. I want to introduce another content yenye itakuja, itakuwa ni elimu ya nyota. Yeah, elimu ya nyota. Nataka watu waelewe nyota zao, their letters kwa nyota and whatever. Grace ya jinsi ya kusafisha nyota, vitu kama hivyo. Yeah. So for now nataka tumalizie, tutaongelea Harmonize, tuongelee Nandy na Billnass, tuongelee Marioo, tuongelee Jay Melody, tuongelee Baraka the Prince, tuongelee all of them. So tukienda na haraka haraka, tukianza na Nandy na Billnass walianza kudate kitambo. Hata kuna wakati Billnass aliexpose nudes za Nandy, wakakosana. Yeah, ndoa imekuwa na misukosuko, and every serious relationship lazima ikuwe na misukosuko, watu waachane, watu warudiane, yeah, kitu kama hiyo. So Nandy ako give up na Billnass hadi wakaoana, sasa wako na mtoto mmoja and they are both rich. Yeah. They are managing their lifestyle. Yeah. Najua lifestyle yenye unaishi inategemea na mfuko wako. Yeah, personal ukiniona nimeparara, it's not because I don't have that money to flex. Yeah, I think I can say like that. So, being BOSSMTOTO, I want us to talk about Nandy. Nyimbo zake zenye zilitrend tunajua ni kuna Oh Sugar, kuna Totorimi, kuna ile nyingine aliimba na Alikiba. Mwanzo Nandy akiimba na Alikiba ama Aslay, nyimbo zinaenda viral. Yeah. So tukitoka kwa Nandy tunaenda kwa show zenye zimejaa ni ile show yake ya Kenya, show zake zingine nyingi nyingi. Tukitoka kwa Nandy tunaenda kwa Harmonize. Harmonize pia amekuwa akifanya vizuri kwa industry yake. Nyimbo nyingi zake zimeenda viral, kwa Ngwaru nini, nyimbo nyingi tu zimeenda viral. Yeah. Amekuwa akipiga show nyingi sana. Yes guys, so as I was telling you guys, vile nilikuwa nawaambia kwamba Harmonize amekuwa ametoa ngoma nyingi kalikali and tunazijua zote, Kwangwaru, Show Me, Kainama yake na Diamond na Burna Boy. Ametoa ngoma nyingi sana Harmonize. Ametoa ngoma na Bobby Shmurda, akatoa ngoma na Bien, akatoa ngoma na hajatoa na Jay Melody, akatoa ngoma na Nandy, akatoa ngoma na, yaani ametoa ngoma nyingi.
So Harmonize is a beast in this industry. Then tukitoka kwa Harmonize tunaenda kwa Marioo. Show zake zenye ni kuna ya Kenya, Tanzania, Uganda, America. Yeah, amepiga show nyingi Ottawa, whatever. Tukitoka kwa Harmonize tunaenda kwa Jay Melody na Marioo, wote wamepiga ngoma nyingi nyingi. Marioo ametoa episode mbili na EP mbili, na huyu mwingine akatoa EP mbili pia, akatoa EP tatu huyu Jay Melody. Yeah. Tukitoka kwa show zenye anapiga show nyingi Tanzania, hizo anapiga mwingi. Baraka the Prince amepiga ngoma kali kali. Eh? If you have not listened to Baraka the Prince, just go search Baraka the Prince on your YouTube. Go listen to his songs. Once hizi songs zake za kitambo kitambo, zilikuwa zina touch mbaya sana. Kulalama kufuru, lakini naona ndo naupoza moyo. Upendo wako sawa na ng'onda kihubiri, nilipokuthamini nikakupa moyo, hata kupenda sikufikiri, kila kikubwa kwa babake. Yeah. So iko hivyo. Baraka the Prince pia is a beast in this industry. We always appreciate him. Na mimi mwenyewe napenda ngoma zake sana. Mwingine ni nani? Kontawa, moja ya kitu nikipendacho jamani nicho. Haya, Kontawa, kutoka kwa Kontawa tunaenda kwa Ndaro na Steve Mweusi, au pia ni wasanii wakali tu. I think now watu wameisha. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. I don't know who else should I talk to about. Otherwise, nawapenda sana. Keep subscribing, keep watching my videos. Road to 11K subscribers. Yeah. Kwaherini sana, nawapenda sana. Bado mnaona nimeparara, nitaona ipo siku Mungu atafungua njia, tutaendesha hadi gari. Yeah. So guys, I will not forget your support. Nawapenda sana. Goodbye. Thank you for kuvumilia uchukue time yako unisikize. Yeah, that's not an easy thing to attract someone attention. Goodbye.